Kama habari za wakati mtazamaji wa Mpenja TV na kusalimu kutoka popote pale ulipo, ikiwa leo ni siku ya Jumanne tulivu, ikiwa tayari ligi kuu imeendelea. Hapa nipo na shabiki wa Simba ambaye huyu ukiachana na ushabiki wake pia pale ambapo timu mambo hayaendi sawa, basi huwa anajitokeza mbele na kuanza dua na maombi.
Mchungaji.
Yalifanyika hivyo Coco Beach katika mchezo wa Simba wa Ligi ya Mabingwa Afrika, na timu ikafanikiwa kupata kile ambacho imekipata. Mchungaji wa Simba niko naye hapa. Bwana heshima.
Tunamshukuru Mungu sana.
Wema kabisa.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe, Simba bingwa.
Bwana mchungaji, kuna mstari mmoja kwenye Biblia wanasema mke bora anatoka kwa Bwana.
Ndio.
Hiyo hali mpaka sasa hivi ipo, maana vijana wanalalamika mambo hayako sawa.
Hiyo mke bora anatoka kwa Bwana, lakini sasa jinsi utakavyomuona. Mungu ana tabia moja, anaweza akakupa mke ambaye unamuona wa kawaida sana, lakini ni mke ambaye analeta riziki ndani ya nyumba. Na hiyo moja hiyo. Na Mungu anaweza akakupa mke ambaye unamuona kwamba ni kwa nje unamuona kwamba ni muuni, ni malaya, lakini ataenda wapi? Amemleta kwako, wewe ndio saizi yake, mnaweza mkaishi naye. Kwa sababu Mungu watu wote wale waumba ni wa kwake. Kama watu wote wale waumba waliowapa roho ni wa kwake, yoyote unaweza kumtumia ili aweze kuishi na mtu fulani. Sasa sisi tunatazama ubaguzi. Tunapenda vitu ambavyo viko tayari. Mtu tayari ana magari, ana majumba. Mungu haendagi hivyo. Mungu anaenda step kwa step. Ulikuwa na chumba unaanza mtoto mmoja unakuwa na chumba na sebule. Ukitoka chumba na sebule unazaa watu wawili unakuwa na kiwanja. Ukiwa na kiwanja unaweza kujenga nyumba. Sasa ukiona una miaka 30, miaka 40, 50 hujapiga hizi step, maana yake wewe bado ni kiwete. Bado hujaweza kutambaa, kwa sababu step Mungu anaweza ni kama mtoto anavyoenda. Lazima aanze kutambaa, aanze kusema dede, aanze kutembea. Sasa kwa nini wewe grow? Wewe uko vile vile tu. Kuna shida sehemu. Shida kama hiyo njoo kwangu, mimi nitakuja kukuombea, utagrow, utaenda. Haiwezekani una miaka 60, 50 huna hata kiota.
Wanakuja bure.
Ndege wana viota, wewe hata kiota huna. Zile step zote hujapita. Maana kuna shida sehemu.
Wanakuja bure au chochote?
Hiyo ndio shida hiyo ninapenda iona. Unakuta mtu ana miaka 40 basi anabaki na stress. Miaka 40, 50, 60. Hana, lakini watoto wamewazaa. Hana sehemu hata kusema hapa kwangu. Kwa hiyo kuna shughuli, kazi ya kufanya. Njoo nikuombee na utarudi katika mstari.
Na unaombea bure kabisa au chochote?
Mimi bahati mbaya bahati nzuri sadaka sichukuagi. Ndio maana unakuta mimi siendi. Mimi nimetoka mbinguni, nimekuja kwa kazi maalum. Muda wangu ukiisha naondoka. Kwa hiyo nikimaliza kazi tu mimi nafanyaje?
Unaondoka.
Naondoka. Wewe uje kushangaa umekusikia mchungaji anaenda kwenye mambo ya mpira. Mbona mimi nimekuja kwa mambo ya mpira? Sikujileta, nimetumwa. Na kuna kazi nimeileta, ndio maana leo hata mtu akiumia anambia tukamuombee. Zamani ilikuwa haipo hiyo. Unakuwa ndio kwa mganga akafanywa mambo. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Mungu anituma na mpaka sasa hivi naona anaenda kutimiza. Na nikimaliza naondoka zangu narudi nilikotoka.
Kwa hiyo ni staajabu hata ukipotea hapa.
Utaniona tena kwa sababu gani? Sisi duniani tumekuja kwa muda afu tutarudi tulikotoka. Na ukiona mtu duniani analinga muone huruma, analinga sehemu ambayo sio kwao. Hapa sio kwetu. Sisi tumekuja kwa muda mdogo tu tunakaa, alafu ndio tunafanyaje? Tunaondoka. Sasa ukiona mtu ana invest kutukana watu, kutowapenda watu, muone huruma tu. Hii mambo yote utaondoka, utaacha mke mzuri, utaacha watoto, utaacha ndugu, watakuviringisha nguo nyeupe moja tu, alafu wataenda kupita mita 4 kwenda chini wanakufukia. Maana ukikacha juu unanuka mno. Binadamu analinga basi tu. Kapumzi kenyewe umepewa muda wote kanafutwa tu. If unaondoka katika uso wa dunia. Na ukiondoka watu wanasahau yote kwa wanafanya. Kwa hiyo ndugu zangu, ni watu watende mema, kumcha Mungu, maana hapa sio kwetu. Tuishi muda mdogo tu, muda mdogo sana. Sasa miaka 70 ni mingi. Tuweke 80. 90 mwili ushaanza kuspire. Kwanza unaanza kutisha. Umeona bwana? Unaanza kutisha, mwili limechoka, wanasema huyu kashachoka tumwache tu hapo. Mwisho wa siku anakuacha hata nje tu mpaka una jua linakupiga lote. Kama ni mvua inakunyeshea, wanasema akashakuwa babu huyu hana issue tena. Duniani hapa sio kwetu, sisi ni wapitaji. Tunaringa basi tu.
Bwana mchungaji, nafikiri imeeleweka vizuri. Turudi hapa kidogo.
Hapo sasa hapo ni tuulize kwenye mambo yetu ya.
Bwana, ligi kuu imeanza rasmi na moja kati ya kitu ambacho watu wengi wameonekana kuvutiwa nacho ni teknolojia mpya ambayo imeletwa kwa maana ya FFS, kama nitakuwa sahihi, teknolojia ya kuangalia marudio ya matukio ambayo yanakuwa yanatokea kwenye mchezo. Kwako binafsi, ukiachilia mbali wewe ni shabiki wa Simba, unafikiri ni kitu ambacho kinakwenda kuleta dawa ya malalamiko ya waamuzi ambayo yamekuwa yakitokea katika msimu uliopita?
Ile imekuja lakini bado final mtu wa mwisho ni binadamu. Ambaye kama ana agenda yake ni yule yule tu. Kwa sababu atakuja ataiangalia atagundua ile sio goli. Yeye akaja huko akamwambia ile goli. Yaani mwisho wa siku bado binadamu ndio mtu wa mwisho kuja kuamua. Itaonekana ile ni faulu ya kadi nyekundu.
Yeye kwa interest zake kama binadamu anarudi pale, kadi nyekundu atoi. Kwa hiyo bado hata kama ionekane, kwa sababu kuna matukio mengine yanaonekana dhahiri, lakini mtu anakuja kutoa matokeo ambayo nyinyi mnashangaa.
Lakini ngoma inakuwa inaonekana Kwani kuna tukio lote limekushangaza mpaka hivi sasa?
Kwa sasa hivi bado ligi haijachanganya. Unajua juzi ndio mechi ya kwanza. Hii ya kesho ndio itakuwa mechi ya pili na kesho itakuwa mechi ya tatu. Tutaona siku zijazo, lakini watoe zile stress zao kama waamuzi wazitoe. Umeona bana? Mimi najua bodi ya ligi inafanya kazi nzuri sana. Shida ni baina ya mtu yeye kama yeye, ama ametumwa au anaamua mwenyewe. Umeona bana? Ndio shida inapokuja hapo. Kuna mtu anatoka kwenye kile chumba anaona kabisa ile ni faulu. Akija huko maamuzi anakuja kuyatoa ni tofauti. Hata Ulaya tunaona. Kwa hiyo bado binadamu bado atabaki mtu ndio mtu wa mwisho kuja kutoa maamuzi kwenye issue yote ya mpira. Yeah.
Mnyama Simba bado yupo kanda ya Ziwa akizitafuta alama tatu ikiwa ndio mechi yake ya pili inayofuata dhidi ya Pamba Jiji. Kwa namna ambavyo Simba imeanza, kwako binafsi umeridhishwa na performance ya timu?
Nimeona, lakini ninachoomba, nimeona tusije tukakubali wana Simba tufanye juu chini. Kesho kama inawezekana tushinde kuanzia goli 2-3, turudi tukae juu. Yanga asiwahi. Wewe hujaelewa hiyo eneo.
Yaani kwamba Yanga asiwahi kukaa juu.
Akiwahi kukaa juu ni tatizo lingine. Hii miaka minne tumeona. Alivyowahi kwenda juu tu, kumshusha pale imekuwa ni issue.
Kwa wasiwasi wako wewe.
Mimi ndio wasiwasi wangu ndio maana juzi nitamani tupate goli la tatu, si tukae juu. Tukikaa juu tayari katika ulimwengu wa roho tumewashusha Yanga. Tukikubali tukikubali tu Yanga akakaa juu. Tena nashukuru Singida wameongoza ligi. Yanga angekaa pale kaka mpaka ligi inaisha. Na ikitokea mnapishana masaa, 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 narudi nyinyi mnapanda, mnarudi mwisho siku anachukua ubingwa.
Lakini bado mapema sana.
Sisi mwaka jana letu haribia, si Azam, si Yanga. Sisi tumekosa ubingwa kwa mechi na so Pamba wala so Dodoma Jiji. Mechi na jamaa wa Dodoma na wa Morogoro hao. Mtibwa Sugar, ile mechi tulicheza Meja Isamuhyo. Ile mechi ndio sababu tukakosa ubingwa. Huku kwingine ni malalamiko tu, oh, mechi si na Azam, mechi si na nani, Yanga sio mkota. Ile mechi tungeshinda Simba ingekuwa bingwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tukusanye sisi pointi mapema sana.
Magoli.
Kuanzia kesho. Mimi ndio maana kuanzia leo usiku naanza kuiombea Simba. Tufanye juu chini tupate goli 3. Yanga asikae pale juu. Yanga ikaa pale juu ni sumu. Kumshusha tena itakuwa kazi, mimi najua. Yanga wana mbinu kama sita hivi, ni hatari.
Mtupe mbili.
Kuu kuliko yote kwenda kuvalia nyumba ya jirani.
Hiyo sasa hivi sheria zimebadilika.
Sio mbalisha, watakuja na ingine.
Kwamba wanafanyaje?
Wanaweza wakatoka hapa wakaenda zako Mwenge wakarudi, au wakatoka hapa wakaenda wapi wakarudi. Yanga wanabuni vitu kila siku. Sasa tupate wabunifu ndani ya Simba wa kuweza kuiadhibu Yanga Afrika. Unajua mpinzani wetu si Mtibwa. Ni Yanga. Yanga tutamzuieje? Si unanielewa? Kwa hiyo ndio maana nikikutaka hii migogoro, watu kwa wanamlaumu huyu, anamlaumu huyu, haya mambo yananikasirisha. Ndio maana safari nimekuja kivingine.
Nitaka kuja huko mchungaji, mnasema muiadhibu Yanga ikiwa nyewe wenyewe mnaonekana kila mtu anazungumza la kwake. Mmoja hamtaki huyu, mwingine anamtaka huyu. Wewe upo upande gani?
Sasa mimi siko upande huko, mimi niko Simba Sports Club. Ndio maana natakeje? Ha viongozi kama na migogoro waache wagombane wenyewe. Sisi tu focus na timu yetu. Kwa hiyo mimi ningetamani hawa wanaojiita mainfluencer waizungumzie timu utashindeje kuliko kuzungumzia mambo ya migogoro. Hatutaki ndani ya Simba. Sisi tunataka umoja ndani ya Simba. Wacha wagombane. Simba influencer kazi yetu kuisupport timu yetu. Ndio kitu ambacho mimi tutembee nacho. Tuache migogoro yao wenyewe, wagombane wenyewe, wapigane, lakini si timu tuungane nayo inakokwenda kokote. Ndio maana sasa hivi nimekuja kivingine. Mimi nimekuja sasa hivi kuiunga Simba 100% mkono. Nikiwa na maana kusema nini? Kuisemea vizuri Simba. Umeona bwana? Na kuifuata Simba ilipo, kuiunga mkono. Hao wanaopigana wacha wapigane, usiku na machawa, usiku na mende, wacha wapigane huko. Sisi tuiunge mkono timu yetu ya Simba Sports Club. Yanga sasa hivi wanatucheka. Maana sasa hivi siri zetu tunatoa hadharani. Yale mambo ya familia tunayamwaga, watu wanatucheka. Usifikiri unapozungumza vile, usifikiri kwamba ni sifa, unajiharibia wewe mwenyewe. Umeelewa? Usifikiri unapotoa siri zako za Simba kwamba unawakomoa watu, unajiharibia wewe kama wewe. Kwa hiyo mimi nawasihi washabiki wa Simba waipe kipaumbele timu yetu. Mambo ya migogoro waache viongozi wahangaike nayo huko. Tuwe kitu kimoja ndani ya Simba. Mimi leo naumia sana nisikia huyu anamsema huyu, huyu anamsema huyu, huyu anasema kiongozi huyu, huyu anamsema kiongozi huyu. Ndio maana safari umenikuta sitaki kumsema kiongozi yoyote, kwa sababu hakuna aliye mwema, wote wana shida.
Na viongozi wote
Wote hakuna mwema, kwa sababu sio malaika, wale ni wanadamu wanakosea. Hata tukianza kuhukumiana utakana nani? Kwa kila mtu ana matatizo yake. Sisi tunachotakiwa sasa hivi tuunge mkono timu yetu.
Tumepata pointi 3. Kesho tunacheza, tuhakikishe tunapata pointi 3, tuwe na pointi 6. Tupande juu tuongoze ligi. Yanga wachoke kwamba hawa watu wana migogoro, mbona wanaongoza ligi? Ndio kitu ninachokitaka mimi ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo nikiwaona watu sasa hivi wanaisema Simba vibaya, wanagombana wenyewe kwa wenyewe, natamani hata kuwaweka ndani. Natamani kuwatupia ndani. Na ningekuwa na uwezo mimi ningewaweka ndani wote. Sababu tusipewe mamlaka.
Lakini ni kama inaonekana
Kwamba alikupa leseni ya kusema Simba vibaya umetoa wapi?
Lakini inaonekana watu kama wanapata maagizo kutoka kwa hawa.
Ndio wao kuweka ndani sasa hao, ili Simba itulie. Simba ina sheki kwa sababu huyu anamsema huyu, huyu anamsema huyu, huyu anamtukana kiongozi huyu, huyu anamtukana, na watu wanaachwa free tu. Hii freedom imekuwa ni shida. Watu wengine wasukumiwe ndani ili Simba itulie. Kila kukicha wanamsema kiongozi huyu, kila kukicha wanamsema kiongozi huyu. Ndio maana safari nimekuja na system ya peke yangu kwamba tuiunge mkono Simba. Tunayoiunga mkono, tunayo kuunga mkono Simba. Wanaobaki na migogoro kusema watu waache huko, kuna migogoro kusema watu. Leo nimefurahi sana Ahmed Ally alivyosema. Alivyosema kwamba sasa hivi tuwe na utulivu ndani ya Simba. Hawa watu wanaoongeaongea watulie. Ila watulie kwa sababu gani? Wao inawezekana wanapewa vijisenti, wanapewa hela, njaa zao zinawasumbua, wanapewa visela vihela huko. Ndio maana unakuta wanaropoka ropoka. Sisi tumekuja kwa ajili ya Simba. Kumbuka Simba ina watu hawa. Kuna shabiki amekuja kwa ajili ya maslahi na kuna shabiki amekuja kwa kuipenda Simba. Wewe kuja katika kwa maslahi ndio unaona wanahangaika huko. Leo wamesema hiki, kesho wamesema hiki. Kesho wanamtukana kiongozi huyu, kesho wanampamba huyu. Sio unaelewa? Sasa hawa watu sio watu wazuri ndani ya klabu ya Simba. Hawatakiwi na sio watu wa kuwasogelea, ni kuwapiga vita. Na mimi sasa hivi nitakuwa nawataja mmoja baada ya mwingine. Nitakuwa nataja hadharani. Mtu fulani, wewe na familia yako, tuachie Simba yetu. Hatutaki migogoro ndani ya Simba. Kama viongozi wanagombana waache wenyewe. Sisi tuipe support timu yetu kama washabiki wa Simba. Ndio kitu ambacho nakitaka ndani ya Simba Sports Club.
Huenda hii ndio kama sababu ya mtani wenu kuonekana kuendelea kufanya vizuri.
Of course, nayo inachangia kwa sababu kama nyinyi mnaisema vibaya timu yenu, wewe Yanga hata wagombane vipi, unaona wanasema vibaya timu yao. Lakini sisi ndio watu wa kwanza kwanza kuwalaumu viongozi. Mimi nikwambie kitu kimoja. Wenyewe wanasema hivi, kila mamlaka unayoiona duniani imewekwa na Mungu, ama unaipenda au ipendi, Mungu kaiwepo. Ndio wanasema heshimuni mamlaka zilizowekwa. Ama ni mbovu, ni nzuri, lakini Mungu ndio akakubali iwepo, muiheshimu. Sasa mambo ya kwanza kutukana viongozi ndio kinachoniuma mimi. Watu wanatukana viongozi, wanamtukana yule. Jana nimeona mwingine anatukana mpaka mwekezaji yule wa jezi, maskini. Wanamtukana jamaa watu yule kawekeza hela nyingi bila sababu yoyote. Sasa sijui wametumwa, sijui wenyewe wameamua. Watu kama wale midai ingebidi wawekwe ndani wapumzike. Nashangaa sana wako nje wanapumua, sijui kwa nini sijui. Wale wangetupua ndani wale, wakae hata wiki. Huwezi ukamdharau mtu ametoa mabilioni ya shilingi. Umeamka umekula makande huko umeshiba, unakuja unatukana watu tu. Na watu wanaona sawa tu. Freedom gani inakuwa design hii? Freedom ya kutukana watu? Hapana, hiyo iko sawa. Kuna watu inafikia hatua sasa hivi wapumzishwe hata gerezani, hata polisi. Ili klabu itulie. Sio sawa. Mimi ningekuwa mwenyekiti wa Simba, wale jana ningewalaza ndani. Nashangaa eti freedom mwenyekiti naye wala hana time, anaona kawaida tu. Mtu anamwataki mtu anaweka mabilioni ya shilingi. Unamwataki mtu kanunua juzi basi la bilioni 1.5 liko barabarani. Unamwataki mtu ananunua mchezaji mabilioni ya shilingi. Mpumbavu kanywa kala huko kashiba sio kavimbirwa, anakuja anamtukana kiongozi na watu wanaona sawa tu. Hii sio sawa. Mwenye hela lazima apewe thamani yake. Yule ambaye hana naye apewe staili yake. Mumheshimu mtu ambaye anaisaidia klabu. Kwa hiyo mimi tukio la jana mimi limenifedhesha, limeniuma. Sina jinsi tu. Nilikuwa na jinsi wala watu nikiwapumzisha hata sehemu ili ujifundishe kwa watu wengine. Sisi tuna game ngumu za kutafuta ubingwa. Leo hii mtu anakuja anatukana watu na watu wanaona sawa tu. Sio sawa, na Mungu hapendi hiyo kitu.
MCHUNGAJI, tu kwa kumalizia, katikati hapa kwa mtani amepita mambo mengi. Urejeo wa Stephane Aziz Ki jana ameanza mazoezi. Kuna namna kama watu wakiangalia kikosi cha Yanga kile kinaonekana kuwa tishio sana msimu. Wewe unaliona hilo?
Kwanza Yanga wameweka mgawanyiko mkubwa sana baina ya wachezaji wa Yanga wenyewe kwa wenyewe. Wameweka mpasuko mkubwa, mimi ndo nakupa siri yote mbea nayo. Wameuliza sisi tuko Ruangwa. Haiwezekani mchezaji anaagwa.
Wachezaji wameuliza.
Wanaoje kwani afanywe sherehe wapigwe mpaka mafataki, yeye imekuwa nani? Yaani imekuwa kama Yanga Day peke yake, yeye ni kama nani ndani ya Yanga? Sasa unajiuliza, ina maana huyu mwenzetu ni special sana. Sisi tulioko Ruangwa tunahangaikia pointi 3 sio special. Ile picha inakuja hivi, Yanga anaweka mpasuko ndani ya wachezaji wenyewe kwa wenyewe. Wachezaji ile kitu wamenungunikia. Mimi wachezaji bahati nzuri wengine wananifahamu, wananipiga simu. Wanaambia mchungaji, kitu ambacho wamefanya nani mwenyekiti wetu sijui yule nani sio. Wamefanya makosa makubwa kumwaga kumkaribisha nani? Watu wengine wakashangaa wakajua ni kiongozi mpya anakuja, kumbe ni mchezaji. Anapigwa mpaka mafataki.
Pasi mwenyewe kavaa pensi pale, anapiga daradara. Yaani inaonekana kwamba jinsi gani kuna upendeleo ndani ya klabu ya Yanga. Mtu fulani ni special, hao wengine wa kawaida. Huyu anapigwa fataki, hao wameunganika wanatafuta pointi tatu.
Kama wengine wamenungunika.
Moyoni wanaumia, kuna special ndani ya Yanga Afrika. Umeona bana? Kwa hiyo tukio ambao wamefanya Yanga Afrika la kuifedhesha wachezaji wao. Kwa nini usiwafanyie wote? Kwa nini mbague mfanyie huyu special? Hiyo haiko sawa hata kama ni mimi. Hivi uwanjani hata mimi nampa pasi, simpi pasi. Kwa sababu ukimpa pasi naona kwamba yeye anaonekana bora zaidi. Wewe leo unafanyiwa eti uspecial wa kupigiwa fataki, wewe umekuwa nani? Alafu mbaya zaidi alikuwa Yanga akaondoka na akarudi.
So nasema X factor, X factor.
X factor gani bwana? Vitu kama vile. Vitu wanavyofanya vile ni kufedhesha wachezaji wenzao. Ile inasababisha naweka mpasuko ndani ya Yanga Afrika. Ile sio sawa. Kama unaamua kufanya matukio kama yale, wafanyie wote. Wewe vile wamejisikiaje wale kwa Ruangwa? Wajisikiaje? Hata wewe umejisikiaje? Ile imekaa vibaya sana ile. Kwa hiyo Yanga wana mpasuko wa wachezaji na mpasuko huu utawaharibia sana, kwa sababu wachezaji wengine wanaumia toka moyoni. Wananipigia simu, MCHUNGAJI, kitu ambacho kimefanyika sio sawa. Na huku wanakula starehe, hao wanamwaga jasho. Wewe umewahi kuona wapi na wapi? Kwa hiyo viongozi wa Yanga kitu walichofanya umeumiza sana wachezaji wa Yanga. Na wachezaji wa Yanga wengi wamelalamikia tukio ambalo lilifanyika kumfanyia huyo jamaa sherehe wakati wenzao wanatafuta point 3. Haikuleta picha nzuri.
Shukrani sana.
Asante sana, na Mungu aibariki Simba Sports Club, na Mungu tunaikabidhi Simba Sports Club mwaka huu tuwe mabingwa. Tuchukue makombe yote na watu wote waseme amen.